Miradi zake.
Mjane wa aliyekuwa mfanyibiashara maarufu Anwar Mohamed Bayusuf wa kampuni ya usafirishaji mizigo jijini Mombasa kwa jina Noor Salim Islam Jaizan amejitokeza kuzungumzia utata unaohusu mkopo unaodaiwa mumewe alichukua kutoka kwa benki ya Diamond Trust Bank wa kima cha shilingi milioni 174. Hatua hiyo imetokana na benki ya DTB kutishia kuuza nyumba ya mwanabiashara huyo, huku Noor akishikilia kuwa benki hiyo inamlaghai na kuwa imefeli kutoa stakabadhi muhimu kuonyesha yakini ya madai hayo. Mwanabiashara huyo alifariki Julai mwaka 2010.
Ni mambo yani ya kuhuzunika sana. Immediately bwanangu alipofariki, hawa watu wa Diamond Trust walikuja wakanivamia pale, mimi niko na eda pale, mi bado nina huzuni wa mume wangu pale, mi bado nina dhiki ya mume wangu. Wakaja wakanivamia wakaniambia mi bwanangu alikuwa hafanyi kazi, halipi loan, na ilikuwa hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu mimi na bwanangu tulikuwa directors katika hiyo kampuni na mimi nilikuwa ni financial director. So sikuona barua yoyote kuonesha yani sisi hatulipi loan, lakini imagine pale walinivamia wakanishutua kwa wataniuzia nyumba yangu ama magari yangu pale, yanipa mimi riski, nikagutuka, sina mtu wa kumshauri, ikabidi mimi nifanye vile wanavyotaka. Nikauza shamba langu kwa pesa nyingi sana, nikawapa. Baada ya miezi na bado sijamaliza eda yangu, wakaja wakanishikia gari zangu. Nikarudi kwao tena mimi nikamwambia sasa tuodeana ama hatuodeani? Akasema hakuna tena watudai, lakini na karatasi tutakupatia baadaye, yani kuonesha vile nimelipa na vile nishamaliza deni yao.
Wakazi wa lokesheni ndogo ya Moa, kaunti ya Lamu, wamelalamikia ukosefu wa haki.